Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislam, hakika baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala na tawfiqihi, leo katika somo letu la fiqhi tutaingia na somo la pili. Somo hili leo insha Allah litazungumza kuhusu maana ya najis na vile vile maana ya hadath na aina zake. Tutazungumza kuhusu maana ya najis na vile vile maana ya hadath na aina zake. Naam, bila shaka an-najasu au wanaita al-khabathu, hii ina maana kwamba ibaratun an aini najasa, ni najis, ile najis wenyewe, alqaima bishakhsi, iliyomwingilia najisi hiyo kwa mtu, yani katika kiwiliwili cha binadamu najisi hiyo imemwingilia, au thaubi, au katika nguo yake, au makani, au katika sehemu. Kwa hivyo najis inaweza ikaingia katika mwili wa binadamu, kama si hivyo itaingia katika nguo yake au itaingia pahali. Hiyo ndiyo najis. Kwa hivyo ni kitu ambacho mustakdhira, kama tulivyosema, chenye kuchukizwa, sio kizuri, kichafu. Amara shari'u biizalatihi, sheria ya Kiislamu imeamrisha kukiondoa mara moja. Naam. Ama hadath, manake ni hali ambayo mtu anakuwa nayo yenye kumuondelea au kumvunjia baadhi ya ibada zake, kwa mfano ibada ya sala au ibada ya tawafu, hiyo unaita hadath. Mtu akipata hadath manake kashaondokewa na hali ambayo ilikuwa inamruhusu yeye kufanya baadhi ya ibada. Na hii hadath ina aina zake. Kuna hadath akbar na kuna hadath asghar. Kuna hadath akbar, hadath kubwa, halafu kuna hadath asghar na hadath ndogo. Tuanze na hii hadath asghar. Hadath asghar ni ipi? Ma yujibu alwudhu, ma yujibu alwudhu au ma yujibu alwudhua, ni hadath ile ambayo inamlazimika mtu kutia udhu tena. Miongoni mwa sababu za mtu kutia tena udhu, kwanza kutoka khuruji albaul walghait, kutoka kwa haja ndogo na haja kubwa, itabidi tena utie udhu. Hii inaitwa hadath asghar. Au arrihu, au kutoka kwa upepo, au almadhiyi, au kutoka na madhii, au almadii, au kutoka na madii. Na vile vile sababu nyingine, au mulamasatu najasati minan najasati, au kugusa, kukamata najis miongoni mwa najis. Kwa hivyo hizi ni sababu ambazo za kupelekea weye kurejea tena kutia udhu kwa mara pili. Na huwezi kutekeleza sala. Kwa mfano Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, la salata liman la udhu'a lah, la salata liman la udhu'a lah, hana sala kwa yule ambaye hana udhu. Kwa hivyo ukiwa huna udhu manake huna sala. Naam. Jambo jingine vile vile kugusa msahafu.
Au kusoma Qur'ani Karim ikiwa una kwa wale ambao wenye janaba au wenye hedhi hawapo katika hali ya tahara, basi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kawakataza, kwa sababu wametoka kama tulivyosema, wana hadath ambayo inapasa wao kwanza wajisafishe na wakawe katika hali ambayo wametia udhu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la yaqrauna alqur'ana, hawataweza kusoma Qur'ani, wala yatauna mushafan, wala hawatagusa msahafu, biaidihim, kwa mikono yao, hata yakunu mutawadhiin, mpaka wawe katika hali wametia udhu. Naam. Na vile vile ibada nyingine, at-tawafu bilbait, kutufu katika nyumba tukufu ya Al-Kaaba, hawawezi kwa sababu hawajatia udhu, kwa sababu tawafu kama ilivyothibiti ni ibada ya sala, kama ilivyothibiti hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, at-tawafu bilbaiti salah, kutufu nyumba ya Al-Kaaba ni ibada, ni sala, illa anna Allah ahalla fihi nutqa faman nataqa fihi fala yantiqu illa bikhairin. Tawafu ni sala, isipokuwa Mwenyezi Mungu amehalalisha ndani yake kuzungumza, basi asizungumze mtu yoyote ndani yake isipokuwa mambo ya kheri. Hiyo ni kuhusu hadath asghar. Mtu anapaswa kutia udhu na kujisafisha katika ibada miongoni mwa ibada kama hizi. Ama hadath akbar, ama hadath iliyomsibu binadamu kubwa, hii ma yulzimu alghusla, hii itamlazimika kuoga. Ama ile iliyopita hadath asghar itamlazimika tu kutia udhu. Na miongoni mwa sababu za mtu kuoga, kwanza aljanaba, kupata kwa janaba, kwa maana ku alinzal, kumwaga manii au jimai, au kufanya tendo la jimaa, au alhaidh, au kupata hedhi kwa wanawake, wa nifas na nifas. Hii inawazuia kabisa kufanya ibada zao. Miongoni mwa ibada ambazo zinazuia wao kufanya, kwanza adau salati, kutekeleza sala haifai kabisa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, la yaqbalu Allahu salata bighairi tuhurin, Mwenyezi Mungu haikubali sala bila kuwa mtu katika hali ya usafi kabisa. Na vile vile jambo la pili, kutufu bilbait, tawaf, ile huwezi kabisa, iko katika hali ya janaba. Kwa kauli yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kumwambia Aisha alipokuwa amepata hedhi, if'ali ma yafalu alhajju ghaira annaki la tatufi bilbaiti hatta tatuhiri, hatta tatuhuri, fanya kama wanavyofanya watu katika ibada ya hija yote, isipokuwa usije ukatufu katika nyumba ya Al-Kaaba mpaka uwe katika hali ya tahara, kwa maana kwamba mpaka amalizike hedhi na nifasi ndiyo ataingia katika kutufu, kwa sababu tawafu ni ibada, ni sala. Jambo la tatu, asiyam, huwezi kufunga, huwezi kufunga. Na hii imethibiti kwa Bibi Aisha radhiallahu anha, anasema kunna nahidhu ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam thumma nathuru fayamuruna biqada'i siyami wala ya'muruna biqada'i salah. Tulikuwa tukipata hedhi enzi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa kisha tunataharika, kisha anatuamrisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulipa funga, lakini hatuamrishi kulipa sala. Naam. Jambo jingine vile vile, qira'atul Qur'an, kusoma Qur'ani mutlaqa, moja kwa moja, wa kitabatuhu, au kuandika, walamsu mushafin, au kugusa msahafu, haifai kabisa kwa mwenye janaba aliyopata hedhi na nifasi mpaka awe katika hali ya tahara, kwa hadithi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema La yaqrauna alqur'ana wala yatauna mushafan biaidihim hatta yakunu mutawadhiin, hawatosoma Qur'ani wala hawatoshika msahafu kwa mikono yao mpaka wawe katika hali ya kuoga ogo la janaba. Jambo jingine vile vile, almubashara baina zawjaini, kuingiliana kwa wanandoa wawili ikiwa katika hali ya hedhi au hali ya nifasi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa'tazilu an-nisaa fil mahidh, waepukeni na jitengeni na wake zenu wakiwa katika hedhi. Wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, wala msiwakaribie mpaka wajisafishe kabisa. Fa idha tatahharna, watakapojisafisha, faatuhunna min haythu amarakumullah, basi waendeeni pale ambapo Allah alipokuamrisheni. Na jambo jingine, ambaye alipata hadathi hiyo kubwa anakatazwa dukhulu almasjidi, kuingia msikitini. Kwa hivyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukataza hivyo. Na mwisho tunamalizia na beti hizi nzuri na zinapata kuhifadhiwa, ambazo zinasema, Imam Salimi anasema as-sawmu was-salatu wat-tawafu was-sajdatu adh-dhikri wal-i'tikafu tilawatu adh-dhikri murur tilawatu as-sawmu was-salatu wat-tawafu was-sajdatu adh-dhikri wal-i'tikafu tilawatu adh-dhikri murur al-masjidi واللمس المصحف حرم فابعد للحائض ونفسا وجنب والوطء من هاتين فاجتنب فليبدل الطواف والصيام والاعتكاف هكذا تماما. إن شاء الله ولeo tufikie hapa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.